Raia wa taifa la Kenya, Mohamed Abdul Malik Bajabu, pamoja na mwenzake kutoka katika taifa la Somalia ambaye anafahamika kwa jina la Guled Hassan Duran ni miongoni mwa watu ambao wametajwa kusota katika gereza linalotajwa kuwa na mateso makali zaidi la Guantanamo kwa kipindi cha miaka 15 bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Waafrika hawa wawili ni miongoni mwa wafungwa wa gereza hilo waliotangazwa kuachiliwa siku ya Jumatano ya Januari 12 mwaka 2022 na taifa la Marekani. Watu hawa waliwekwa kizuizini bila ya kufunguliwa mashtaka rasmi na utawala wa Marekani mara baada ya maamuzi yake ya kuachilia huru. Wanaamini kuwa sasa watu hao sio tena tishio kwa nchi. Mohamed Abdul Malik Bajabu ndiye Mkenya pekee ambaye alikuwa akizuiliwa katika gereza hilo na amekamatwa mwaka 2007 na mamlaka Nairobi, akikabidhiwa kwa taifa la Marekani wiki chache mara baada ya tangu wakati huo alozuiliwa kama mfungwa chini ya sheria ya vita, kauli ambayo inatumiwa na Marekani kwa kuwaita watu waliokamatwa kwa madai yenye uhusiano na mapambano dhidi ya ugaidi. Wakati huo taifa la Kenya, bwana huyo alishutumiwa kuwa na uhusiano wa karibu na kundi la Al-Qaeda Afrika Mashariki na kushiriki katika mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi ya mwaka 2012 katika mji wa Mombasa. Miaka 15 baadaye, utawala wa Marekani hatimaye unamuona kuwa anaweza kuachiliwa, na kwa sababu ya kiwango cha chini cha elimu na kwa sababu alikuwa katika nafasi ya chini wakati alipokamatwa. Inabakia kuonekana ikiwa Kenya itakubali makubaliano na Marekani kwa uhamisho wake wa haraka hadi katika taifa lake. Vinginevyo atalazimika kubaki chini ya mikono ya Marekani hadi pale taifa hilo litakapopata nchi nyingine ambayo itakuwa tayari kumchukua. Mfungwa mwingine ambaye ni Guled Hassan Duran, raia huyo wa taifa la Somalia, alikamatwa katika mji wa Djibouti mwaka 2004. Kwa mara ya kwanza alikaa siku 900 katika jela za CIA kabla ya kupelekwa Guantanamo, na yeye ndiye mfungwa wa kwanza wa kiwango hicho kutangazwa kuachiliwa, lakini hakuna uwezekano wa kuachiliwa hivi karibuni, na Marekani hairuhusu uhamisho kwenda Somalia ambayo inachukulia kuwa nchi hiyo iko hatarini.